بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد ya kumhimidi Allah tabaraka taala, tunaendelea darsa yetu kitabu Sharh Usul Thalatha, na tunaangalia sharhi ya maneno tuliyosoma jana, na aliposema wadalilu qawluhu taala anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahadan, akasema faman sarafa minha shay'an lighairi llahi fahuwa mushrikun kafirun. Sheikh Uthaymeen katika sharhi anasema qawluhu faman sarafa minha shay'an lighairi llahi, basi yule atakayekipeleka chochote katika hicho akakiondosha kwa Allah akipeleka kwa siku kwa Allah akamfanyia si kwa Allah. Anasema dhakara al-musallif rahimahullah, ametaja mtunzi wa kitabu Allah mrehemu, jumlatan min anwa'i al-ibada, jumla ya namna za ibada kazitaja, kataja nyingi hapa kama tulivyoona hapa, kuna dua wal khawf wal rajaa wat tawakkul wal raghbata wal rahbata wal khushu' wal khashya wal inaba wal isti'ana wal isti'adha wal istighatha wadhabhu wanadhru wa ghairi dhalika min anwa'i al-ibada ambayo tumesoma jana. Kwa hiyo Sheikh kataja jumla, anasema jumla min anwa'i al-ibada wa dhakara anna man sarafa minha, na akataja kwamba yule ambaye atakayeondoa katika namna ya ibada hizo yoyote chochote katika hicho atakayepeleka shay'an chochote li ghairi llahi, akamfanyia si kwa Allah, ima akamwomba dua si kwa Allah, akamhofu si kwa Allah, akatarajia kwa si kwa Allah, akatawaka akategemea tawakuli yake ikawa kwa si kwa Allah, chochote katika hicho akipeleka chochote katika hicho kwa si kwa Allah, fa huwa mushrikun kafirun, basi yeye ni mshirikina tena ni kafiri. Wastadalla biqaulihi ta'ala, na ametolea dalili kauli llahi ta'ala, katika kauli yake Allah ta'ala aliposema wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, kama misikiti yote ni ya Allah, kwa hiyo usimwabudu tena pamoja na Allah mwingine yeyote yule. Wa biqaulihi, na kauli yake Allah aliposema vile vile, wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar, na yule ambaye atakayemwabudu pamoja na Allah Allah mwingine, la burhana lahu bihi, basi hana ushahidi wowote kwake, hana hoja yeye kwa hiyo ibada yake anayoifanya na wewe anayemwabudia. Wa innama hisabuhu inda rabbih, na kasi vingine hisabu yake itakuwa kwa Mola wake. Innahu la yuflihu alkafirun, hakika yake hawafaulu makafiri, hawatofaulu, hawatofuzu makafiri. Wajhu dalala min alaya alula, na sehemu ya kutolea dalili katika aya ya mwanzo, anna Allah ta'ala akhbara anna almasajid, kwamba Allah ta'ala ametoa habari kwa misikiti, wa hiya mawadhi'i sujudi, nayo ni sehemu ya kusujudi au i'dha'i sujudi lillahi ta'ala, kwa sababu hii misikiti anasema ni sehemu ya sujudi au adhau ni sehemu ya sujudi lillahi ta'ala, yani viungo, kiungo cha kusujudu kumsujudia Allah ta'ala. Anasema warataba ala dhalika qawluhu, na amepangilia katika hayo kauli yake aliposema fala tad'u ma'a Allahi ahadan, ay la ta'budu ma'a ghairi ma'ahu ghayrahu, usimwabudu pamoja na yeye Allah asiyekuwa yeye Allah. Fatasjudu lahu, kamsujudia yeye, usifanye hivyo. Wa wajhu dalala min alaya athaniya, na njia ya kutolea aya katika kutolea dalili katika aya ya pili, bi anna Allah azza wa jalla, kwa Allah azza wa jalla bayana anna man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar, amebainisha kwamba yule ambaye atakayemwabudu pamoja na Allah mwingine, fa innahu kafirun, basi hakika yake yeye ni kafiri. Ni annahu qala innahu la yuflihu alkafirun, kwa sababu Allah amesema hakika yake makafiri hawatofaulu. Katika hiyo aya ambayo amesema hapo, waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhar. Kwa hiyo Allah kamalizia innahu la yuflihu alkafirun, ina maana huyo atakayemuomba mwingine, atakayemwabudu mwingine pamoja na Allah, huyo yeye atakuwa ni kafiri kwa dalili hii. Suratul Mu'minun, wa fi qawlihi la burhana lahu bihi almu'minun, na kauli yake aliposema hakuna, hana yeye hoja kwa jambo hilo analolifanya. Hii ni Suratul Mu'minun, ishara tu ila annahu la yumkin an yakuna burhana, Kwamba hii ni ishara kwamba haiwezekani ikawa kuna hoja ala taaddudi ilaha, ya kuwafanya waabudiwa kuwa wengi, yani hawa miola wakawa wengi, basi haipatikani dalili yote, burhani yote, hoja yote ya kufanya hivyo. Hadhihi sifatu, hii ni sifa, la burhana lahu bihi, hana yeye burhani. Kwa hivyo sifa tu, anasema ni sifa kashafa kashifan bayinan, ni sifa ambayo yenye kukashifu na kubainisha al-amra, kubainisha jambo lilivyo. Walaysat sifatun muqayyadan takhruju ma fihi burhanu, na sio kwamba sifa hii ambayo imefungiwa ndani yake, imefungwa ndani yake inatoka hoja. Liannahu la yumkin an yakuna burhana ala anna ma'a Allahi ilahan akhar, kwani hakika yake haiwezekani kupatikana hoja yoyote kwamba Allah anamwabudiwa mwingine pamoja na yeye, yani pamoja na Allah kuna mwingine anastahili kuibadiwa vile kama anavyostahili Allah. Dalili hiyo haiwezi kupatikana. Wa qawluhu fil hadithi, na kauli yake katika hadithi, hadha shuru'un muallaf muallifu, hii ni kuweka sheria ya muallif rahimahullahu ta'ala fi adillati anwa'i al-ibada, katika kutolea dalili namna za ibada. Ile hadithi aliyoiweka kule ya Jibril, allati dhakaraha fi qawlihi wa anwa'u al-ibada allati amara Allahu biha, ambazo ametaja yeye muallifu mtunzi wa kitabu, annahu kwamba kauluhu, katika kauli yake, wa anwa'u ibada allati amara Allahu biha, na namna za ibada ambazo ameamrisha Allah katika ibada hizo, alislam wal-iman wal-ihsanu, wa minhu du'a, na katika hizo ni dua, ni katika ibada, ila akhiri, mpaka mwisho wake. Fabadaa azza wa jalla, basi akaanza, fabadaa rahimahullah, basi akaanza Allah mrehemu huyu Shekhe Muhammad bin al-Wahhabi bidhikri adillati ala duai, kutaja dalili juu ya dua. Wasayati insha Allahu tafsilu adillati lislam wal iman wal ihsan, na itakuja Allah atapo akipenda, zitakuja tafsiri, upambanuzi juu ya dalili za Uislamu pamoja na imani na ihsani. Itakuja dalili kwa upambanuzi kabisa. Darsa yetu insha Allah taala tutamalizia hapa leo, bado maelezo yanaendelea ya swala hili hili la dua kwa ni ibada na namna hizi za ibada ambazo zimetajwa insha Allah katika darsa inayofuata. Alyawm naktafi bihadha, leo tutosheke na hapa insha Allah taala, nitakuja kuangalia katika darsa inayofuata. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.